Anyway, kwa akili yako binafsi, kwa haraka haraka, I mean, Mzee Tano amekosea wapi mpaka inafika hatma ya kuwachapa makofi Sandra pamoja na John? Na haya makofi in fact yanaitwa makofi kifo. Yaani baada ya kurekodi hii scene, huenda kila mmoja alienda kununua Panadol kwa ajili ya kutuliza maumivu, ama aliwahi kituo cha afya kukagua, je, magego yamenyofoka na meno yamecheza au imekuwaje? Uwe Mzee Tano ni ana makofi mazito mama. Sasa kitu kinachosababisha haya yote ni nini? Lakini kama Sandra amemkingia kifua John na Mzee Tano amesema hamuhitaji John pale nyumbani wala Semeni, vipi kuhusu ndoa kati ya Sandra na John? Unadhani kipi kifanyike ili Mzee Tano amwache John hapo nyumbani? Mambo ni mazito, yani kwenye hii concept kuna mambo mengi sana ambayo nitakueleza kwenye analysis hapo mbele. Lakini concept ya pili, Semeni na Abigail, mpango wao waliosuka kwamba Semeni anaweza kutumia njanja fulani aweze kurudi pale kwa Mzee Tano, zinawezekana? Mimi kwangu naona kama impossible, kwa sababu huyu Abigail alisema atafanya mchakato amkamate Tina au atapita katika njia ambazo anazifahamu amnase Tina, lakini wapi, mpaka saizi kupo kimya. Tina hajanaswa bado, anazidi kufichua siri, mipango imeyeyuka. Ila nimewaza nikasema, kwenye ile klipu ambayo John ametumiwa na Tina tumesikia sauti ya Zumba, si ndio? Na Zumba jina lake limetajwa, usalama wake upoje? Ingawa polisi wanafanya mchakato wa kuweza kufahamu kiini cha Sandra pamoja na Win kutekwa ni nini na ni nani mtoaji wa taarifa. Unakumbuka kwenye analysis iliyopita nilikwambia kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Zumba, Tina, King pamoja na Suzy kuwa kwenye wakati mgumu sana. Yes, keep into your mind kwa sababu ni concept inayoishi mpaka episodes zinapozidi kusonga mbele. Concept ya tatu, mdogo wake na G, kwa nini amnunulie shemeji shanga? Yaani mfano wewe umekaa nyumbani na mkeo, anakuja mdogo wako wa kiume anampatia zawadi ya shanga mke wako. What do you feel? Na mke mwenyewe ndio kama huyu tunamfahamu. Mshangazi, mambo ni mazito sana. Mimi nafikiri hapa kuna share of national cake. Nikizungumza national cake tafadhali mwe mnaelewa au sio bana? Yes. Lakini mimi nadhani kuna namna ambayo mdogo mtu anajaribu kumshape kaka yake na kumuonesha aina ya mke aliye naye. Kwa sasa sifa nyingi, lakini kampatia shanga na yeye amefurahi. Hii ni cha wote bana. Concept ya nne, kusalia kwa Win hapa nyumbani kunajenga taswira gani hapo mbele? Nafikiri unaweza usinielewe, lakini mimi nimethink kitu kwa sababu kama Sandra ameambiwa hataki mahusiano na mimi, Mzee Tano hataki mahusiano yake na John, na kumbuka hajamuelekeza namna ambavyo, yani sijui kuna namna fulani ambayo labda Mzee Tano anathink kwamba labda ndoa itakuwa ya aibu kwa sababu ya kumlea mtoto ambaye si wake. Yani nafikiria vitu vingi, lakini inawezekana kwenye analyzation nikakupatia concepts ambazo zimekwenda class. Anyway, before tusonge kwa perfect analysis na tupate break, hakikisha kwamba unaniambia namna ambavyo umeumizwa na kitendo cha Sandra pamoja na John. Wamepigwa makofi mdundiko, inaitwa makofi kifo. By the way, inauma sana, so tuwapatie pole, lakini possibility zako za Semeni kuweza kurudi pale nyumbani kwa Mzee Tano inawezekana kama hajaweza kuoga siku 7 na bado yupo na dala lile la kijani tokea afukuzwe kwenye baada ya mprangwano kwenye ndoa, vipi anaweza kupokelewa na Mzee Tano? It is impossible, sio? Anyway, nitakupatia analysis hapo mbele ili kwenda class. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya na subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye segments hizi, I mean, 4 ili uweze kujua what will happen in the next episode. Ila niambie, Mzee Tano amekosea wapi? Ni wapi ameteleza mpaka haya yote yanatokea? Makofi mdundiko, Sandra na John wamepigwa. Tukianza na concept ya kwanza, nimetafakari ni kwa nini Sandra anamkingia kifua John. Binafsi kuna concept ya muhimu sana kwa sababu Mzee Tano tokea anaondoka Hajafahamu ni yapi ambayo nyumbani yametokea. Na moja kati ya lawama alizonazo mzee Tano ni kumuuliza John kwa nini umemfukuza Suzy hapa nyumbani, si ndio? Na tumeona jinsi ambavyo Suzy ameshaketi na mzee na kumpandishia vitu fulani hivi ambavyo anahisi yeye kwake ni kwa upande wake ni sawa na ameruhusiwa kukaa pale nyumbani. Sasa kitu ambacho mzee Tano hakifahamu ni kwamba John amekuwa akishuhudia matukio mbalimbali yakiendelea hapa nyumbani, na mpaka Sandra anatekwa, even hata mdogo wake na Sandra kwa maana ya Winnie anatekwa, mzee hakuwepo, hafahamu. Kwa hiyo kitu ambacho kinampelekea mzee Tano awe na ujasiri wa kumfukuza John hapa nyumbani ni kutokuamini kwamba John ni msaada katika ABC. Lakini nafikiri kwa sababu Sandra amemkingia kifua John, atamwambia mzee, unajua hata kama ni kweli unamfukuza huyu mtu, ila naomba nikwambie yaliyotokea hapa nyuma. Cha kwanza, tokea umeondoka wewe hapa, hatukujua mimi ulikokuwa, na nilitekwa mimi pamoja na mdogo wangu kwa maana ya Win, na aliyesababisha kuweza kutekwa sisi hatumjui, ila moja kati ya statement ambayo Suzy amesikika akiongea kwenye rekodi ni kutoa oda ya mimi pamoja na mdogo wangu Win tuweze kuuawa. Sasa mzee Tano anaweza akachukulia labda it is just yani ni kama kumpakizia mtu wamuone ni mbaya zaidi, so ana possibility za kuamini na kutokuamini. Sasa issue ni kwamba mzee Tano anapomfukuza John aondoke hapo nyumbani, John kumbuka alishampatia mimba Sandra, na Sandra hakumwambia mzee kwamba nina mimba ya John. Vipi kama akimwambia baba, hata kama unamfukuza huyu mtu mimi nipo na mimba yake, inakuwaje? So uamuzi ni wa aina mbili, either Sandra aweze kubaki hapa na kuilea mimba pasipo kuolewa na mtu mwingine, sawa, halafu John akaondoka, na kama John akaenda mbali atahitaji kuwa na mke, so anaweza akaomoa mtu mwingine, so unajua Yes. Lakini pili, kama mzee Tano akaridhia mimba alionayo Sandra au asiporidhia, anaweza akatoa oda ya kusema hiyo mimba itoe, mimi John simuhitaji hapa nyumbani. Na option ya tatu ni Sandra kuweza kuondoka na John pale nyumbani. Huo ndio utakuwa uamuzi mzuri, kwa sababu atamwambia kama unamfukuza John, basi na mimi sihitaji kukaa hapa. Tufukuze wote tuondoke kwa pamoja tukaishi huko. Sasa kwa upande wa jinsi ambavyo mzee Tano anampenda mtoto wake, nafikiri hawezi akamfukuza kwa namna hiyo hapo. Cha msingi ni Sandra afunguke na aseme kwamba mimi nina mimba ya John, na aoneshe zile footage zikimuonesha Suzy akiwa na mpango mkakati na Zumba waweze kuwanasa hawa watu na kuweza kufanya nini, kuwaua. Lakini aliyepo nyuma ya huo mpango ni nani? Kwa sababu mazungumzo ya kwenye ile clip yalionyesha kwamba kuna mzozano kati ya pande mbili na Suzy hajasema. Muda huo jeshi la polisi lipo linafanya upelelezi kwa kina kujua nani aliyekuwa amesababisha kuweza kumteka Sandra pamoja na Winnie. In fact, kuna uwezekano mkubwa kesi ikamrudia John. Kivipi? Still wait, huko mbele mambo yatakuwa matamu zaidi. Tukija kwenye concept ya pili, Semeni na Abigail wamepanga njama fulani hivi za kuweza kumrudisha Semeni pale nyumbani. Sasa uhakika wa Semeni kuweza kurudi ni mdogo, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo Abigail aliweza kumwahidi mwanaye Suzy lakini hajaweza kutimia. Sasa katika mipango yote ambayo Abigail ameifanya na hajaweza kutimia, huwa Semeni unaweza kutimia. Anyway, kwa sababu ni possibility yetu ya kwanza, kuna uwezekano mkubwa usitimie, lakini kwa mujibu wa mwandishi wa script anaweza akatimiza huu mpango ili kuonekana kwamba Abigail mipango yake ipo smart, so wanaweza kusolve hata issue ya Suzy kutoka kufukuzwa pale nyumbani kukawa hivi, yani asifukuzwe aendelee kukaa. Lakini ni ngumu sana, sijui, kwa sababu kama Semeni atafanikiwa kurudi nyumbani kwa mzee Tano, maana yake hata John kama atakuwa alifukuzwa na akaondoka ataambiwa arudi. Je, yawezekana ama haiwezekani? Imagine mama anafika nyumbani, mtoto amefukuzwa, wamesharudiana, itakuwaje? Ni ugomvi au hatujui. Lakini tukija kwenye concept ya tatu, mdogo wake Najib bana, kwa nini amnunulie shanga shemeji? Hili jambo nikasema hii inawezekana ni tunakula kwa pamoja national cake. Nimefikiria mbali na inawezekana mshangazi akamtunuku mdogo mtu kwa sababu amempelekea zawadi na mimi nikubless kidogo upate raha ya dunia. Sasa hii ni mbaya zaidi kwa sababu Kwa upande wa G anaona kama ni sawa, of course hana malengo na huyu mshangazi, yeye ana malengo na Win. Na Win kwa sasa yupo nyumbani kwa Sandra, hajaambiwa aondoke ili mambo yakae smart. Itakuwaje hapo mbele? I say ni patamu sana. Mimi nafikiria namna ambavyo nimefikiri, kwa sababu mdogo mtu akishashiba na zawadi ametoa, I don't know what will happen at the middle night. Concept ya nne, kusalia kwa Win hapa nyumbani. Nimekupatia dodoso kidogo pale mwanzoni kwamba kunaweza kukawa na shida. Shida kubwa ambayo mimi nimefikiria, sijajua kwa upande wako, ni pale ambapo Win anaweza akaanza kupendwa na King. Kama King akafika hapa akamkuta Win piece smart ambayo imenyoka, anaweza akahamisha hisia zake kwa watu wote, alafu akaanza kumpenda Win. Na si Win tu, yawezekana hata John akaja kuvutiwa na huyu mwanamke. Yaani kuna romance fulani za kimapenzi mapenzi zinaweza kuibuka kupitia upande wa Win na mambo yakaharibika hapa nyumbani. Hii possibility naiona katika namna moja, na kuna uwezekano mkubwa kwa sababu kama mtekaji alikuwepo humu ndani kwa maana ya Suzi na amerudishwa tena na mzee Tano, inawezekana matokeo yakawa ni makubwa zaidi pale pale, kwa sababu Suzi alimwahidi King kwamba lazima atafanya njama ya aina yoyote, sijui kama nakumbuka. Kwa hiyo na sasa amesharudishwa nyumbani, kwa hiyo kuna uwezekano akatokea uhasama mkali ambao ukaleta matukio mabaya zaidi. In fact kuna mengi sana ya kujifunza kwenye hii series, na mi binafsi naona kama vile mzee Tano hajatumia busara. Angefika angeuliza, kwa sababu ni long time ameondoka, hajajua wameishije watoto aliowaacha. Sawa, ametumia hekima, lakini alipaswa aulize yaliyojiri ili apate taarifa. Lakini muda ambao atakuja kuuliza ni kitu gani ambacho kilijiri ndio muda wake wa machozi. Yes, atalia sana, atalia sana huyu mzee, sio atamuokoa nani? Ye, haya, sisi kazi yetu ni kuangalia namna ambavyo huzuni zitasonga hapa mbele. Hebu drop comment uniambie maoni kuhusu hii series, maoni kuhusu Sandra na John wafanye nini, na kama ndoa haitakuwepo ni kwa namna gani series inaweza ikapishana baadhi ya fikra za watu, itakuwa possible sana sobana. Mimi sina mengi sana kuzungumza. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.